Jina litasoma Dexter Insurance.
Big Chawa.
Kabaisa.
Niaje maniga?
Babylon Bees.
Bwana hongera kwanza, nimesikia ni mtu mbaya sana shuleni ulikuwa.
Okay, throwback.
Ulikuwa Tanzania One ile na mitihani. Umenikumbusha mbali sana enzi zangu. Harry Sami nilikuwa namba moja. Shule wanajua nilosoma nao.
So shule jina lilikuwa nasoma Harry Samir.
Harry Samir Rajab gerezani pale nimesoma. Nilikuwa nachukua namba moja pale.
Wow.
Nafikiri jina langu lipo kwenye historia ya wanafunzi ambao walikuwa na vipaji maalum pale.
Mimi nilimaliza University of Dar es Salaam, Bachelor of Arts in Journalism, shahada ya heshima with horns.
Okay. Hongera sana, mimi sikufika huko bahati mbaya.
Na too bad for the game. Moja ya ndoto yangu kubwa ilikuwa, of course nilikuwa Baisa wa nabii, ila nilikuwa kwenye level yako space ya music.
Yeah. The music.
Yeah.
Asante sana.
Tuko Dodoma.
Yeah, Dome City.
Pure Box Dodoma, jina la soma Mr. Blue Kabaisa na Big Chawa.
Yeah. Yeah.
Let's have a short walk, tutembe tembee hivi.
Okay, no problem.
Baisa, wewe ni moja hapa.
Yaani usije ukagonga huko. Tunakuhitaji.
Wewe ni moja ya mastaa ambao imagine ilikatiza kidogo, Joe alikuwa anapiga simu na niko na Mr.
Ndio mwamba.
Blue Dodoma Town.
Yeah. Yeah, kabisa kabisa.
So wewe ni moja ya celeb ambao you're just comfortable, you live your life, unaweza ukaa pia mtaani afu una noma.
Yes. Sina noma sababu nimetokea street na wale wanafurahi na nimetokea street na nimeishi maisha yote kama inavyosemekana kwa inavyosema kwamba babangu ni familia bora, ila mamangu kwenye maisha ya chini. Kwa hiyo nilikuwa nikienda kwa baba naenda kama mtoto wa kishua, nikienda kwa mama Kiswahilini. Kwa hiyo nimeishi kote.
Wow. Cocktail moja balanced sana.
Kwa baba Posta, kwa mama Kariakoo, sijui Mailala, Mikocheni kwa mzee, narudi tena Tabata. Kwa hiyo ukinikuta mzee Mikocheni huwezi kunijua. Ukinikuta Tabata pia nakula miogo, utashangaa sana.
Tunaenda mpaka hivi basi.
Sawa?
Ndio una tabia zote za mtaani na ushuani.
Yaani zote ushuani. Ndio maana watu walikuwa nikitoka kwenye game wanashangaa huyu Baisa vipi huyu? Ana Mnyamwezi nini afu tunamkuta kwenye mama ntilie. Kumbe ni maisha ambayo pia nimeishi. Mnyamwezi nimeishi.
Kipindi kile Baisa 2004 na 5, throwback 2004 na 5, Blue Blue, Kiss Kiss Kiss, Mapozi, mitaa kama hii ya Dodoma, show yako ya kwanza Dodoma inakukumbusha nini?
Yeah. Yeah. Zabibu. Dodoma show ya kwanza kuna club moja sasa hivi ishafungwa, ilikuwa inaitwa Enini sijui. Kwenye comment mtanikumbusha hapo watu Dodoma. Ni sisi wanakula mafuru yale track yale. Baisa mwanangu bado mdogo. Mwanangu nilikuwa na enjoy sana, nilikuwa na my brother Cowboy Chamber Squad, Mungu amrehemu. Yaani ilikuwa ni unyamwezi tu.
Mitaa ya Dodoma kama hivi.
Kama hivi mzee Domo nikiibuka nini. Unaelewa zile kipindi kile hamna maSGR nini. Ni mwendo wa na flight au mwendo wa mabasi mzee. Tunaingia zetu Dom. Unachukua hela yako fulani ndogo, lakini ilikuwa ni nyingi kwa miaka hiyo.
Wow. So to move, love kubwa sana kwa Babylon Bees kabisa. Na tupotee tuingie kwa hapa basi.
Haina noma.
Nimemuona leo Mr.
Au sio?
Wapiga picha mwanangu.
Haina noma.
Mimi ndo shabiki yake wa namba moja.
Au vipi?
Mboga saba huyu bwana.
Uhakika, uhakika.
Wewe njoo nipige picha mchamba wewe. Sisi ndo wachamba namba moja. Lazima tupige picha.
Jamaa hataki tuchukue selfie.
Kitu gani unapenda?
Oya njoo basi.
Kitu gani unapenda zaidi kwa Mr. Blue?
Nyimbo zake baba. Mboga saba. Bwana kaka nashukuru bwana.
Baisa.
Oya.
Ishakuwa chaos. Watu wanakupenda sana basi.
Oya.
Haina noma.
Hii hapa video moja kwanza, hii hapa mwanangu hii. Brother nashukuru bwana leo nimekuona.
Sasa huyu ndo anatakiwa apige picha au umempa kazi mwanangu?
Wanangu nimefurahi bwana, nimemwona Mr.
Haina tuondoke.
Blue.
Hapo.
Sawa.
Bwana poa.
Bwana nashukuru sana Mr. Blue bwana.
Okay, sawa.
Asante sana kaka.
Hii hapa.
Haya, angalia angalia boda boda.
Poa. Sawa.
Hii hapa. The kiss to the ladies.
Roho ya noma kabisa.
Babylon Bees. Mchomvu.
Oi,
Throwback na Baisa.
karibu tayari.
I know.
Ah, huwezi kuweka, huwezi.
Jingo, jingo kali. Jingo kali. We here.
Yeah, bwana Big Chawa, Big Chawa bwana, niko naye hapa Big Chawa, unajua ni habari tu full time huyu. Ndo kazi yake. Kwa hiyo kila unapokutana naye Ni kuwapa habari raia tu.
Of course.
Na kweli maraia sometimes wanamisi habari, make si tunajipigilia sana. Hatuonekani, watu wanataka wajue bwana Baisa upo.
This is full cycle.
Inapendeza.
Chukua swali hili hapa.
Yeah.
Baisa akutofautishie sasa hivi na zamani, wakati tunapiga tour basi tunakaa kwenye basi moja wasanii wote 30, au sio? Na siku hizi ambapo wasanii wanajibrand, wanakuja na ma private jet, private car, hataki kukaa kwenye apartment moja, akaa kwenye hotel 5 star. Ule ushirikiano hauko tena kama ilivyokuwa before. Hayo ni maendeleo au ni kukwama?
Huko ni kukwama. Ni kukwama kwa fikra. Kwa sababu hata zamani hoteli zilikuwepo na magari mengine yalikuwepo, lakini sasa hivi unaona tunakosa uzalishaji wa miziki ya ushirikiano. Ushirikiano ni mchache sana sasa hivi. Hata Gen Z ukikuta wamepiga collab, da, hiyo sio wamekutana wapi. Kwa hiyo zamani mnakutana na wasanii wote, unakuwa hujawahi kuonana na msanii, unaona dai bwana ndo huyu mwanangu da. Unajua kila msanii ana msanii wake. Yaani pia mimi ni shabiki wa msanii fulani. Sababu mimi ni mtu pia.
Okay. Kati ya Mwana FA na Jmo, yupi amekuathiri zaidi, umemsikiliza kwa muda mrefu?
Mimi kiukweli mtu ambaye alinifanya nipende rap kwa hawa wawili ni Mwana FA. Kwa sababu ya Mwana FA, unajua alivyotoka vile, alikuwa anapiga misuko nini, unajua ile alikuwa anavutia sana wakina dada, nikaona da jamaa anafaidi huyu. Yaani alinivutia ule unyamwezi kusema kweli. Jmo unajua alikuwa ni hardcore rap unajua.
Juma Nature na Inspector?
Nature.
Nature.
Nature nilikuwa nachana sana ngoma zake. Kibla? Kibla. Katika wasanii ambao nawapenda Kibla huwa na anajua. Ni Kibla nikikutana naye. Kwa sababu kitu ambacho watu hawajui kwa Juma Nature na mimi. Mimi nishamfuata Juma Nature, yes star, mimi sijulikani. Nikiwa mtoto nilimuomba nimshirikishe na kakubali.
Kwenye albamu ya kwanza Muziki na Shule.
Muziki na Shule, eh. Ile ndio nyimbo yangu ya kwanza ile.
Chorus yake. Hivi?
Kabla ya Blue Blue, eh. Sema sikuitoa.
Based on true story.
Nature nimemfuata kwao.
Na pia Mchomvu, sijui kama unajua, kwenye albamu ya pili ya Baisa, Muziki Kwenye Damu, kuna wimbo anafanya wa Bolingo mle ndani.
Ah, haiwezekani.
Acha, si mchezo.
Si mchezo.
Mimi sikuwa na album zake zote. Muziki.
Eh bana, jana busy umeongea na huyu jamaa, kampigia simu maza yake.
Alimpigia alimkosa pale.
Mama. Niko na Mr. Blue hapa.
Huyu bwana shabiki yangu na mimi nashukuru. Na uzuri huyu familia tushafika hadi nyumbani.
Kwao.
Kwa kwangu.
By the way, wife aliniambia 2017 mimi ndio mtu wa media wa kwanza kuruhusiwa kuingia sebuleni.
Sebuleni ilikuwa mpaka leo bado ni ngumu sana.
Aliniambia wewe na Mr. Blue damu zenu zimeendana. Wanapiga simu wanataka wafanye tufanye nao si for Valentine.
Alafu sasa kitu ambacho nakuheshimu, ulikuta sebleni, unajua sebleni kuna makocha yalikuwa mengine kidogo yalikuwa machafu, lakini ukanistiri hujayashuti bwana.
Wow.
Hiyo
Da, kweli?
Kwa hivyo akasema da, ili kochi mbona chafu hili hajalishuti? Nikamwambia mwanangu, kaniambia ah, ngoja tushuti hapa.
Da.
Yaani uliweka respect, angekuwa mwingine mwandishi angedili tu na lile angedili na lile kochi chafu. Lakini nakushukuru sana.
Yeah. But then mimi kipaumbele kama Big Chawa Foundation naenda kama taasisi, huwa sitaki negativity, yani content ambayo ni negative.
Yaani kule nilikushukuru sana, nikasema da, angeingia mwanangu mwingine pale.
Ingekuwa ndo story.
Aisee ingeharibika.
Sudi Brown.
Ingia mwanangu Sudi. Wangechafuka ila Sudi mwanangu sana. Sudi bana ndo nilompa pesa, unajua nyimbo ya pesa.
Eh?
Sudi na B12 tu watu wawili dunia nzima. Sijamsambazia mtu yoyote.
Wow.
Nimkabidhi tu Sudi.
Blue. Kama baba father figure.
Ndio.
Unadhani ukimuuliza mtoto wako wa kwanza na watatu yule wanakuconsume kama dingi, mshua, dad au baba?
Ah, aisee, mimi bwana, mimi wanangu ni rafiki yao tu. Yaani hata hiyo baba inaisikia sana wanapokuwa wananipa salamu. Utasikia bwana daddy, daddy pia ipo. Unajua shule ambazo tunawapeleka sio sisi tulizopita. Kwa hiyo tunapokea hiyo daddy, tunakutana na maswali ambayo pia namwambia wewe shika adabu yako wewe. Mimi nimelipa tu ada. Hayo mengine siyajui.
Yeah, nini?
Mayai yanakuwa mengi. Lakini kiukweli wanangu ni marafiki zangu tena.
Hawa wa kike wawili hawa. Yaani da no mama.
Aha, alafu nadhani tunashare kitu kimoja mimi na wewe. Hatuja encounter kwa ukaribu father figure. Me have been raised by single mother, na wewe pia umekuwa raised na single mother. Bi Halima, RIP.
Kabisa. Halima, yeah.
Imekuwa pressure kiasi gani kuwa baba wa mfano na haujui reference ya kuwa baba kwa ukaribu?
Unajua mwanzo ilikuwa inanichanganya, nitaka niwe ile baba ile, unajua ile unachomekea nini moka nini, nikagundua kuwa wewe. Kwa hiyo mimi ni mimi, tunavaa navyojisikia, naishi navyotaka, naongea nachojisikia, lakini wao heshima yao wanajua tu huyu ni baba, haitobadilika. Wanapata mahitaji yao, nawapa muda wao, na mimi ndo hicho, na nakuwa mimi siwezi kusema niwe baba. Kwa hata kama nikikosea nitaficha makosa, watashindwa kujifunza. Mimi kukosea, kama nakosea wanaona mzee hapa kakosea, umeelewa? Kwa hiyo wanajua nao watajifunza vipi. Yaani sitaki kupretend yani.
Dodoma, Dom City, hii ni full cycle. Mbele ni role model wangu kwenye space ya media na presentation, kwamba unaweza ukaingia dakika kipindi cha pili afu ukapindua meza ukawa umeswitch matokeo. Na huyu ni Babylon Bees. Niko naenda kama kabaisa wa PO Box Njombe.
Mzee wa Goosebumps.
Goosebumps lifestyle. PO Box Masaki.
Eh, sawa sawa.
Ushuani most wanted.
Ndio.
Pink ni purple lifestyle.
Eh, bwana, no.
A lot of goosebumps.
Eh, ni ma goosebumps. Yaani unyamwezi tu.
By the way, Baisa, nilifanya research.
Eh, yeah.
Nilikuwa najiconvert kama rapper.
Ah, okay.
Nikauliza watu wengi sana mpaka wadau wa burudani.
Ah.
Nikasema craft ya Big Chawa kama angekuwa ni rapper, unadhani ni nani?
Yeah.
Yani skills, presentation, content, swag na alivyo step in kwenye game, ameswitch nini, amebadili nini.
Yeah. Mm.
Moja ya rappers ambao walikuwa
By the way, mi pia shabiki sana wa Jahazi. Eh, mi yani lazima nisikize Jahazi. Adam yani namsikiliza kila siku. Mwanangu Adam, P Dozen, George Bantu, Big Chawa na yule sasa hivi kuna dada yetu yule yupo pale.
Veronica.
Eh, na story nini?
Yeah.
Yani ni daily. Daily lazima nisikize Jahazi, yani ndio kipindi changu.
We really appreciate.
Eh, yani mimi nasikiza Klaus yani sana. Na Jahazi.
So
Kusema kweli huko kwenye kina Kennedy siku hizi nakuwa nasikiliza, lakini da Jahazi naona nimevutiwa zaidi. Sijui ni nini. Kilomita au?
So back to ulichokuwa nataka kukuuliza. Wewe ni moja ya rappers ambao ulipewa odds nyingi sana kwamba wewe ungekuwa Mr Blue, rapper ambaye ametoka label sio kubwa, sio Bongo Records, alafu aka blow up mainstream.
Ah, kumbe ilikuwa hivyo eh.
Eh, kwa sababu ulitoka platform ambayo mjengo ulikuwa ndo kama Bongo Records. Wewe ulitoka label fulani ya kawaida, alafu ukaenda mainstream na ukawa na consistency.
Eh, labda kawaida eh. Okay. Ndio.
Alafu Mchombo aliniambia umejipiga sana filter. Yaani
Ah, yani kwa kumaanisha ni
kwa kumaanisha kwamba mimi ni kinda yaani hivi wewe ni akishua au wa mtaani?
eh, okay.
Kama ulivyokuwa wewe chotara wewe.
Ah, sasa pale sanaa ilifanya kazi.
Kumbe babako alikuwa Mikocheni afu wewe uko mtaani pia.
Eh, hivi unajua hamna mtu serious kama Mkojani.
Yeah, I agree.
Mimi nishaishi naye.
Yeah, kwa kutana kweli na
Mtu yuko serious sana, yani huwezi amini kama anaweza kujua kuchekesha.
hata Joti.
Eh, mtu yuko serious sana, yani mpaka unasema huyu anawezaje kuchekesha?
Joti ni very serious.
Sasa ile sanaa ndo inafanya kazi. Kwa hiyo unapokuja kuniambia kwamba nimefanya umehisi kama nina maisha bora, pale sanaa imefanya kazi.
Yeah. Na watu wengi sana wanaamini Baisa ni Goosebump lifestyle.
Sanaa pale imefanya. Eh, yani mimi maisha yangu ya kawaida ni maisha yani tofauti. Yani unajua kunikuta kwenye bodaboda, si kwenye mama ntilie, si nini. Yani ndio vitu ambavyo yani imefika kipindi watu hadi washangai sasa. Yani washanielewa kwamba jamani yule Baisa kule ni mtu mwingine wa kwenye TV. Huku niacheni niishi maisha yangu.
Sikiza mimi nafanya nini? Huwa nafanya nini?
Lifestyle.
Maisha yangu ya mtaani, ishi kwa style gani?
P1P.
Sikiza, baada ya kwenda primary school.
Eh, no.
Oya, hivi ile micharazo ilikuwa link up kubwa sana.
Ile eh.
P1 Black, yule Mkenya yule
P1 Black. Eh, japokuwa P Black unajua kuaga micharazo.
hakuwa micharazo?
Eh, yule ni Kiwasai.
Kiwa side.
Kiwalani, unajua Kiwalani naye ina historia sana ya rap.
Okay.
Wakina Young Lunya hawa, kina Darasa, Mawenge.
Mawenge.
Kiwalani bwana watu wanaiachaga lakini ina kitu kikubwa sana kwenye rap yani Kiwalani.
Mtu mwingine aliniambia Ilala ni underrated ila ina marapa, imeoffer marapa wazuri sana kwa industry.
Eh, Ilala nao ina marapa wapo kama hivyo, sababu unazungumzia wilaya sasa Ilala.
Macdizo.
Utanikuta kwa sababu mimi Mimi si utani kwa sababu mimi nimezaliwa Kariakoo, nimekulia Ilala. Lakini sipendagi kuwakilisha sehemu moja, ndio maana huwezi kuta, japokuwa watu nao wanasema Tabata ni, lakini tukisema tuzungumzie marapa wengi ambao Kiwalani wamejitahidi sana kutoka Mwanza, Arusha, Kiwalani, Ilala ni kina Imam Abbas, kuna MacD, kuna mtu mmoja kuitwa kina Dino,
Chidi Benz.
Chidi Benz La Familia, Ilala wapo pia.
Wow.
Sheta, au sio?
Nakumbuka pia Mzee, shout out to Ruben Ndege, siku anatambulisha Tilalila uko naye studio 2011 nadhani. Afu siku hiyo Dazen na Mchomvu hawakuwepo kwenye kipindi, wakamwachia ncha kali. You remember the day?
Kitu ambacho mimi nakumbuka wakati naitoa Tilalila ilikuwa ni kipindi cha Fiesta.
So walikuwa nadhani huko mkoani.
Kwa hiyo Fiesta ndio ilikuwa imeanza bado da. Kwa hiyo ilikuwa kama bado wiki mbili tatu. Alafu mimi nilikuwa nishaishoot. Alafu kipindi kile yuko Suka ndo anapokea kitengo cha muziki. Kwa hiyo nikampigia Suka nikampelekea, akaniambia lakini da sasa hivi unajua watu wako busy sana na kwa nini usiitoe baada ya?
Fiesta.
Nikamwambia sasa bro, mimi nishaishoot tutafanyaje? Wewe isikilize. Kama itakuvutia iachie. Nakumbuka niko zangu njiani naenda home, kanipigia bwana rudi bwana. Ah, ili jiwe mwanangu lazima uperform da. Ah, nilifurahi sana. Kwa hiyo pia nikapata promo, unajua kipindi cha Fiesta ukitoa track afu ikakubalika, kipindi kizuri sana, unakuona bonge moja la promo. Kwa hiyo ili boost sana, nikaja kuiperform da. Nakumbuka da alikuja msanii wa Marekani. Alikuwa ni nani? Alikuwa ni TI.
Fiesta, okay, Mchomvu tukumbushe ni nani? 2011, 12.
Hizo TI huyo alikuwa.
Alikuwa ni TI au TI au kuna msanii mmoja mkubwa sana alikuja wa Marekani.
Sio Rose.
Alikuwa ni Rose. Kuna msanii hapo alikuja ile kipindi kile.
Hizo Busta.
Bonge la msanii alikuja. Sio Busta.
Wakati unakumbuka, ngoja nimrudie Joh Makini.
Hivi Luda alikuja hapo?
Ludacris, yes.
Ludacris.
Tutaendelea tukiwa kwenye SGR. Ngoja nimrudie Joe.
Ludacris, Ludacris, yeah.
So wanakuwa wanasema kwa nini Mr. Blue aliacha ule unyamwezi as the coolest kid na kuwa msela sana, para tone ya kurap ikabadilika.
Ikabadilika nini? No, unajua kitu ambacho watu hawajui, kuna nyimbo kama vile unavyoona mwigizaji. Sometimes ili awe mwigizaji bora sio tu aigize kama Sterling. Ili atufurahisha, natakiwa pia tumuone akiigiza kama adui. Kwa hiyo mimi kuna nyimbo zingine nitaimba kwenye mapozi, kwa mfano kama nyimbo za mapenzi hizi utanisikia bado, zingine mboga saba na nafanya kama najaribu, lakini kuna zingine kama mbwa koko huwezi kumwambia mbwa koko, yani huwezi kumwambia mbwa koko, yani ndio unamkarikia hivyo. Mbwa koko hawezi kukimbia.
Too bad for the game, Mchomvu.
Lazima tuambie
Kwa nini umecheka sana Mchomvu?
Mbwa koko. Mbwa koko toka zako. Eti jamani.
Sitaji ushauri wako.
Ushauri wa nini?
Hawezi kuondoka.
Tuna magazabu, tumetulia zetu, tunaleta mambo yako.
Haondoki mbwa hapo. Unamfukuza kweli.
Sini ya kwanza kukutana na Adam Mchomvu, unaikumbuka? Mara ya kwanza kwamba kuna mtu anaitwa Adam Mchomvu.
Adam Mchomvu nakumbuka wakati anakuja Clouds. Unajua Adam amekuja Clouds kipindi cha pale Kitega Uchumi. Ilikuwa very long time. Sasa na mimi nilikuwa bado na nyimbo nafikiri na Blue Blue au na nini. Ni zamani sana ndo ametoka sijui Arusha sijui wapi ndo amekuja. Kwa hiyo alikuwa anafanya kipindi sijui cha mchana sijui ilikuwa Jumamosi. Akaniita kunioji. Kwa hiyo ndo nikaa namuona hivi. Ndo junkie yani amekuja nini na kwa sababu nilikuwa nawajua watangazaji wote zamani. Kwa hiyo yeye nikamwona huyu ni mpya, lakini hatuku bond. Yani hatukuwa washikaji. Lakini tulivyoanza kuwa washikaji ni kwenye zile matua manini manini, nikaja kugundua ni mtu mmoja poa sana.
Wow.
Poa sana.
Throwback 2004, mimi nikiwa class 7 ndo una blow up na Blue Blue. Ulikuja kufanya show Njombe.
Okay.
Ulivaa tracksuit ya blue. My cousin bro alipiga picha na wewe Bryson.
Okay.
Alipiga picha na wewe.
Bryson.
Yes, alikuwa anasoma Njombe High School. So mpaka isafishwe sijui nega nini, akanionyesha ile picha, amepiga picha na Mr.
Enzi zile za kusafisha,
Blue. Man, hiyo kumbukumbu.
Goosebumps lifestyle.
Goosebumps lifestyle. Oya.
Noma, ndio hivyo story.
Unakumbuka nini Mara kwanza unaitwa Njombe, mji mdogo kama ule.
Ah, Njombe nakumbuka nilikuwa nikienda pale Njombe, yani sirudi mpaka niende Makambako, Mafinga.
Songea.
Yani nilikuwa nikifika Njombe nazunguka zile zote zile. Umeona, kwa hiyo nilikuwa nakumbuka baridi. Nilikuwa niko na zamani, kuna mtu mmoja Daz Baba alikuwa sio na nani. Nakumbuka sio Daz Baba sio na nani. Naona pale kuna jamaa alikuwa analeta kama utani, akasema bwana, mtu ataoga anapewa hela.
Eh.
Eh, kwa hiyo sasa sikumbuki kama kuna mtu alioga. Sikumbuki kama tulioga.
Ukumbi unaukumbuka ule wa Njombe?
Ukumbi wa Njombe aisee, nimesahau ni muda.
Turbo Club.
Eh, ilikuwa inaitwa hivyo eh?
Mm.
Sikumbuki ile, nakumbuka viingilio ilikuwa ni kwenye 3,000.
Eh, 3,000, 2,000, yes.
Tatu, 2,000. Eh, ilikuwa miaka ile. Eh.
Kwani tusishuke basi? Tu explore Dodoma.
Yeah, ziara fulani hivi.
Jina litasoma Dodoma. Big Chawa na Mr. Blue.
Yeah, Dom City bwana. Tuko na Big Chawa leo.
Yeah.
Tunamaliza kila kitu hapa.
Wow, this is full cycle basi as I told you.
Sure.
Na moja ya joint kali kuwahi kufanya ni Holla Back huko na Nura Baba Styles.
Holla back.
Holla Back.
Tick, tick, tick. Muda umefika na ring, ring, ring.
Mimi naita na ti
Simu inaita na bling, bling, bling. Nishalipuka na tick, tick. Cash tukutumika.
Mika.
Ah, yeah. Kitu kama hicho bana. Ah, ilikuwa nzuri. Nura, salute kwa Nura. Nura talent sana.
Niliwahi kuiplay ile ngoma MJ Records pale chini ya mti.
Yeah.
Wako wadau wengi pale, Marco Charles, Marehemu Sipwa, Adam Chomve, Y, alikuwa Joh Makini, watu kadhaa walikuwa wanashangaa jinsi zile flow zilivyokuwa ahead of time.
Eh, holla back. Eh. Yeah. Imagine.
Yaani kwamba jamaa walikuwa na rap 2003 na 4 hivi.
Yani watu wana rap vile, na ndio maana nashukuru Mungu tumeweza kuwepo mpaka leo. Sometimes tulifanya vitu vizuri vizuri ambavyo watu wamekuja ku realize sasa hivi kwamba da, hawa jamaa kama wewe Big Chawa umeongea na wewe big big guy na kwenye game sasa hivi sio yule kid ambaye ni fan tu wa watu.
Yeah.
Sasa hivi wewe ni una kauli, ukisema urekodi useme Big Chawa bwana hivi na hivi, watu wote na hadi watu wa serikali wana yes, kuna kitu kinaendelea hapo, unaona.
Yeah. Yeah. I really appreciate.
Kwa hiyo salute sana.
Tuna pause tena.